Mwanadamu, hebu mwangalie jirani yako, huyo ndio mwanadamu, kiumbe wa ajabu sana. Siku moja nilijiuliza swali nikasema, huenda ndio maana hata Nuhu hakuchukua watu wengi, akachukua wanyama wengi. Nina mashaka kama angebeba watu wengi wakajaa kwenye ile safina, kwa vyovyote vile wangekufa. Wangeanza kubandua mbao, wangeanza kuharibu miundombinu, wangeanza kuharibu kila kitu, maji yangeingia, wangekufa. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Huyo unayemwangalia hapo, hebu mwangalie tena huyo kiumbe cha ajabu katika viumbe ambavyo Mungu alivipendelea. Vingine vyote viliumbwa kwa sauti, kuwe na milima, kuwe na mito, kuwe na hiki, lakini kwa mwanadamu ni kazi ya mikono yake. Kile kiumbe alichokipendelea, alichokupa upendeleo wa hali ya juu, ndicho kinachomwangusha, kinafanya mambo ya ajabu. Ndio maana siku zote ukija hapa ninakwambiaga msalimie jirani yako, mpongeze kwa kuja, kwa sababu kiumbe hiki ni cha ajabu. Ukiona kimefika kanisani, mshukuru Mungu. Kiumbe hiki ni cha ajabu. Wakati mwingine anakuja kanisani kwa sababu tu amekosa kazi ya kufanya, ni weekend. Kiumbe cha ajabu sana. Yaani Mungu akimbariki kidogo tu, kosa, hawezi kuja tena kanisani, hawezi tena kuimba kwaya, hawezi tena kuhudhuria, ameshapewa kacheo fulani, amekuwa mtu fulani. Yaani wako watu akija kanisani kuna tukio, anasindikiza msiba, kuna harusi ya ndugu yake, lakini kuja kumwabudu Mungu kama Mungu haiwezekani. Yaani maisha yake anayaona ni ya thamani kuliko Mungu mwenyewe. Yaani mwanadamu ni mtu wa ajabu. Si umemsikia mwingine huyo anasema, mnionyeshe picha ya Mungu ili nijue yupo, wakati kila siku anakula hajawahi kuiona picha ya njaa. Aliyemwambia kuna njaa ni nani? Amewahi kuiona picha ya njaa? Mbona anakula kila siku? Kama njaa hajawahi kuiona picha yake, haijawahi kupigwa picha njaa, akasema hii ni njaa, kuna haja gani kuweka vyakula store na kutafuta watu wa kupika wakati kitu chenyewe hujawahi kukiona? Maana yake hakipo. Yaani njaa iliyo kwenye tumbo lake tu hajawahi kuiona, anaishughulikia. Sembuse Mungu aliyekuumba na wewe. Mwanadamu, hebu mwangalie jirani yako, huyo ndio mwanadamu, kiumbe wa ajabu.